Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Bandari ya Tanga katika kutekeleza shughuli zake mbalimbali kuna miundombinu na vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia. Kwa sasa hivi katika bandari ya Tanga tuna gati mbili kwa maana ya bethi ambazo zina jumla ya takriban mita 450, lakini tuna yadi ambazo zinaweza zikahifadhi mizigo mpaka zenye ukubwa wa square mita takriban 30,000. Lakini pia tuna maghara makubwa matatu yenye kuweza kuhifadhi mizigo mbalimbali ambayo haihitaji kuwa katika uhifadhi wa wazi, maeneo ya wazi ya kuhifadhi mizigo ambayo ukiiweka ikiwa na jua au na mvua inaweza ikaathirika. Kwa hiyo ziko hizo shedi tatu ambazo tunazitumia kuhifadhi mizigo. Lakini tuna vifaa mbalimbali. Kwa sasa hivi bandari ya Tanga management ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania imefanya maboresho kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha hali ya vifaa katika bandari ya Tanga. Tunazo mashine kubwa za kuinua mizigo bandarini, tunaziita Harbors Mobile Crane, ambazo zinafanya kazi vizuri. Ziko tatu za kuchukua kati ya tani 60 mpaka tani 100. Lakini tuna terrain mobile crane kubwa mbili zipo zinaweza zikachukua mpaka tani 50. Tunazo terminal tractor ambazo zinatumika kuvuta mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tunazo wheel loader ambazo ni kifaa muhimu sana kwa ajili ya kuhudumia shehena ya kichele katika meli zetu. Lakini pia tunayo midaki ambayo inatumia kuangalia usalama wa mizigo inayopita na kuondoka. Nikisema midaki maana yake ni skana kwa Kiingereza, ni neno ambalo Waswahili hawajalizoea sana. Pia tunazo forklift na reach stacker kwa ajili ya kuhudumia makontena. Kwa ufupi ni mashine nyingi tulizokuwa nazo, ambapo kwa sasa hivi kwa vifaa tulivyokuwa nazo tuna uwezo wa kuhudumia shehena au mzigo wa aina yote katika bandari ya Tanga kwa ufanisi na katika kiwango ambacho wateja wataridhika.
Kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Subscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.